Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, baada ya ile taarifa ya Young Africans kuhusiana na Pacome Zouzoua Pacome, sasa rasmi Young Africans tunakumbuka walishawahi kupeleka barua ya kuomba kupewa ufafanuzi juu ya baadhi ya vitu ambavyo bodi ya ligi ilifanya. Bodi ya ligi ilifanya nini? Tunasikia moja ilitoa adhabu ambazo zilikuwa haziko nje ya taratibu na kanuni, kwa sababu kama walitumia kifungu kimoja alafu kifungu hicho hicho kikatumika kutoa adhabu mbili tofauti kwa Young Africans, haikuwa na taswira nzuri na Young Africans hawakuitafsiri vizuri, waliona kama vile haitoi haki kwa timu kwa ujumla. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Young Africans waliamua au walifanya, waliona bora moja kwa moja wakate rufaa au waandike barua kuifuatilia wajue inakuwaje. Unajua ilikuwa ni kesi gani? Ya kwanza ilikuwa ni kuhusiana na adhabu ambayo alipewaga Ibrahim Abdullah Bacca ambaye alipewa adhabu ya mechi 5, alafu ikaja ikatokea Selemani Mwalimu mchezaji wa Simba alifanya makosa yale yale ambayo alifanya Ibrahim Abdullah Bacca, wakapewa adhabu mbili tofauti. Yaani Ibrahim Abdullah Bacca anapewa mechi 5 kutocheza, lakini Selemani Mwalimu Gomez anapewa mechi 3 tofauti, mechi 2, jambo ambalo Young Africans waliibuka kidedea. Lakini Young Africans na wao kuandika ile barua walikuwa wanajua nini ambacho anakifanya. Juzi kati hapa Simba kakiamsha kuhusiana na swala la Damaro Camara kwamba wanataka kujua uraia wake. Sasa unajua kuna maswali yanafikirisha. Kule Singida Black Stars kuna wachezaji wengi wanacheza wakiwa kama Kamara Damaro ambao wanasemekana walikatiwa uraia au walipewa uraia wa Tanzania. Sasa Simba hawajaenda kushtaki Black Stars, lakini wanaenda kushtaki Young Africans. Kwa nini? Kwa sababu ya fitna, kutaka kutoana kwenye reli. Lakini Young Africans big brains, yani ubongo ni mpana sana, yani wanaelewa kabisa. Hata juzi kati ambapo waliitwa kwenye kwenda kuisikiliza ile kesi, Young Africans hawakutokea, jambo ambalo lilizua maswali mengi, na Simba akasema tunapewa alama zetu 18, tunapewa alama zetu 18 kwa sababu inawezekana wamekwepa. Lakini Young Africans wanajua lile swala halihusiani na Young Africans, lile swala ni Simba dhidi ya TFF, kwa sababu TFF wao ndio ambao wanahusika na kusajili wachezaji, kwamba huyu ni mchezaji wa kigeni, huyu ni mzawa, huyu ni wa kigeni, huyu ni mzawa. Kwa hiyo Simba alipaswa kumshtaki TFF, sio Young Africans. Hapo ndipo ambapo aliingia cha kike. Kwa hiyo moja kwa moja Young Africans hawakutokea kwa sababu wanaamini kwamba ni upotezaji wa muda tu. Young Africans hawawezi wakadhurika kwa chochote. Kwa hiyo Simba wakasherekea kwamba anapata alama 3, alama 18, lakini Young Africans wanaendelea kusema 3 3 3 mfukoni. Yanga na wao wamerudisha booster yao, wanahitaji kujua je, Simba na yeye ana haki? Kwa nini alifanya yale?